Umefanya homework?
Gani hiyo?
Kwani ticha yako wapea homework?
Alinipea lakini sikuchukua.
Mbona?
Alikuwa amenikuta nimelala, akaniambia, Junior, shuleni si pahali pa kulala, ni pahali pa kusoma.
E, ukweli?
Kufika baadaye
Eh.
akanipea homework, nikamwambia teacher, home si pahali pa kusoma, ni pahali pa kulala.
Wewe Junior utasoma kweli?
Eh, nitasoma shuleni lakini sio nyumbani.
Guy.
Okay.
Ushaoga na exhauster leo, nitakuosha.
Hana. Ungechukua yeye uende
Hakuna hebu kuja hapa.
Junior, unafanya mimi napelekwa kwa exhaust na wewe ndio umenipatia hii kazi ya kuweka kwa nini kwa hapo ungeniacha tu. Unachukua huyu mtoto, unachukua huyu mtoto. Makastoma wakikuja wanaona ni kama junior comedian ndiye anajua kazi vizuri. Kwanza kama huyu mzee mwenye amekuja hapa juzi ndiye amefanya wakaleta hii gari hapa. Ati kwa sababu wanaona Junior anajua kuunda. Mtoto amejiweka kwa gari ya wenyewe, ameharibu ndani vitu. Sasa ndio yeye amekuja amelala hapa. Mwenyewe ametoka hapa na fujo. Hata labda ameenda kuleta polisi. Huwezi jua. Na mimi naye nilikuwa mjinga kiasi gani kuamini Junior anaweza akaunda hii gari. Sasa ameiharibu. Nyumbani watu wanashinda tu tuma pesa. Achana hako nilisa tu, wewe lala. Wewe lala, acha tungoje. Mwenyewe akikuja. Si kwa sababu sina hata pesa yoyote ya kununua kitu. Acha tu mimi nikae ningoje. Ehe, Junior.
Anko ni nini? Kuna gari ingine unataka nitengeneze?
Unataka kutengeneza gari nyingine? Hii gari unaona imesimama hapa, wewe ndio ulikuwa unajifanya hapo unatengeneza. Sasa mwenye gari tunashindwa tutamfanyia repair namna gani? Na niambie uamke utengeneze gari nyingine. Kuanzia saa hizi Junior, hakuna gari yoyote hapa ndani ya hii nini ya garage utatengeneza. Na niweka katika stress, nashindwa sasa hii gari tutafanya namna gani? Gari ya wenyewe ilikuja tu vizuri inaenda. Sasa saa hizi hata kusukuma haiwezi hata kusukuma, tairi mpaka zimeshikana. Ndio kuna gari nyingine unataka kuti.
Anko unakasirika juu hakuna job.
Si ati nimekasirika juu hakuna job. Anyway, hata hiyo pia ni sababu nyingine inafanya. Sasa saa hizi hatuna job, gari ya wenyewe ndio imesimama hapa. Tumeiharibu. Hata ile kazi yote yenye tunaweza tukafanya hiyo labda kwenda kulipa hii gari. Ama uko na njia nyingine yenye tunaweza tukapatia ndani pesa. Na hata uliona nyumba karibu tuko tunafungiwa. Sasa tukue chilano na tumekaa tu tunangoja kama tunaweza tukapata mtu mwenye at least anaweza akatupatia hata kazi. Tupate tu hata chakula. Afadhali wewe umekunywa maji. Ile maji ilikuwa pale kwa kibuyu ya kumwaga ndani ya engine ile ya chumvi.
Niko na idea.
Uko na idea?
Eh. Anko, si unaniamini?
Wacha kuniambia swala la kuamini. Mtu hata akiwa na njaa, mawazo ya kuamini inakuanga very weak. Sasa saizi hakuna mtu yoyote naamini, hakuna kitu naamini kwa hii dunia. Uko na idea gani hiyo? Mbole, mbole. Hii ndio idea ulikuwa unaniambia uko nayo. Nilikuwa nafikiria labda unaingiza kwa mfuko hapo unaweza kuwa uko na shilingi hata 2000 utoe. Una idea yenye unatoa.
Anko, unaona kale kagari
Kale ka gari nakaona.
na msumari?
Ehe.
Hakuna kitu inakuja kwa akili yako.
Hakuna kitu inakuja kwa akili yangu. Si gari tumefanya repair, tunangoja mwenyewe akuje, ibaki shilingi 40 anipe. 40 bob.
Ngoja nikuonyeshe.
Jesus!
Wewe Junior, Junior. Hey, tupige kuniweka shida. Hiyo ni nini unafanya hapo?
Jesus is Lord.
God have mercy upon us.
Haka watashika haka. Na kesho kwa prison. Na nilikuwa namwambia usijaribu kwa magari ya wenyewe. Sasa ona.
Mambo? Niko na flat tire hapa. Unaweza unda?
Hii kitu haraka sana.
Okay.
Junior.
Oya, imeisha.
Jesus is Lord.
We amekulipa? Mai we. Fanya hivi. Leta hiyo misumari yote. Hii ndio njia tutakuwa tunatumia hapa kwa hii garage tukipata pesa. Leta nikuwekee.
We, hii ni yangu. We tafuta yako.
Utaona mahali penye utalala. Nitafutia hata misumari, hata mimi niweke kwa malori uone kama sitaunda pesa zangu nyingi kuliko hizo. Sasa kaenda naeka tu misumari kwanza kwa lori moja naeka misumari kama 30. Taya watoe yote wanue nini zingine tulete. Wewe Junior tulia hapa hapa nakuja. Sasa sijui niweke kwa hii ama kwa hii kagari kadogo. Wacha niweke kwa hii lori kwa sababu mpaka lazima hii lori bebe. Hey, hizi ni ya kubeba uchafu hii. Ya kubeba hizi chapati ziko kwa choo. Gani tairi ngapi? 1 2 3. Hapa ni pesa. Nataka tu niweke kwa kila tairi misumari 8 8. Unajua hizi lazima tu aunde. Lazima aunde hii. Wacha nianzie kwanza hizi za nyuma hapa. Hapa Junior wacha amepata shilingi 2000. Hapa niko napewa tu elfu kama 28. Hii taya zote mpaka na hivi. Kirudi tu nyuma immediately pap. Hiyo ni pesa.
Jesus is Lord.
Hii ni lazima niweke nyingi juu na mbele. Acha nisi. Akirudi tu nyuma pap inalipuka. Na hata si tayari niko nayo kwa store.
Daddy, kuja uone kile anafanya kwa gari yetu makanika.
Nani?
Huyo makanika.
Okay, sawa tuna.
Jesus is Lord.
Hapa lazima tu niweke nyingi ndio.
Nikirudisha tu nyuma pap. Anakanyaga sasa hii sasa niko nayo kwa store. Akirusha nyuma pap.
Unafanya nini? Unajua nitakupiga mpaka utakufa. Nini umefanya hiyo?
Hey, baba unajua.
Hebu niambie.
Ni yule mekaniki mwingine ndiye ameni.
Hebu hata nakuua saa hii wewe.
Ai, baba tafadhali.
Unacheza na mimi? Unajua mimi ni nani?
Ona.
Hebu niambie nani amekwambia ufanye hii? Hebu niambie.
Kuna huyo mekaniki mwingine ndiye ameniambia baba.
Eh? Ako wapi? Ako wapi?
Ako huko nyuma.
Hebu twende nionyeshe mali yako saa hii. Kuja kuja hapa.
Baba chungu unaweza teleza kwa bahati mbaya ukaning'oa meno.
Hebu kuja wewe. Eh?
Ai.
Oh, kuja.
Ako huko nyuma, ako huko.
Ako wapi?
Ako hapa nyuma hapo.
Wapi? Nitamuua na kuna nazo ngapi?
Ako na misumari.
Hebu sema mzuri. Wewe makanika ako wapi?
Ako huko nyuma.
Hebu twende unionyeshe mali yako.
Ako na misumari ndoo nzima.
Ama nikuue saa hii. Nataka mnionyeshe mali hiyo kitu iko.
Ako hapa nyuma. Ai. Baba chungu unaweza teleza kwa bahati mbaya ukaning'oa meno.
Hebu twende. Ako wapi?
Mkono inaweza teleza kwa bahati mbaya baba ukaning'oa.
Ako wapi?
Ako hapa nyuma hapa.
Akuje.
Ndio huyo. Junior, unaona wewe ndio umeniambia niende niweke kwa hiyo lori misumari, kumbe mwenyewe ni mtu ako na mwili kama huyu.
Mimi sina msumari.
Hebu rusha kwanza hiyo msumari hapa chini.
Baba, wacha nikwambie kitu kimoja utaamini.
Eh.
Huyu kijana ako na misumari. Junior, wapi ile misumari yako stock?
Hebu.
Baba, mimi utaniamini sasa. Mimi niko nakwambia ukweli.
Haraka haraka to ni.
Junior, umeweka wapi misumari yako stock? Stock yako umeweka wapi? Wapi zile misumari zako wewe utupeane? Baba, huyu mtoto sijui ameficha wapi.
Eh? Unacheza na mimi? Unaona mimi ni mjinga sana. Huyu mtoto anafanya kitu kama hiyo. Ushaioga, ushai swim kwa exhauster. Leo sasa nimepatikana naenda kuosha, naenda kufungua hapo juu na utaoga na hiyo sewage saa hii.
Ai, basi ungeenda uweke ndani huyu mtoto kwa sababu yeye ndiye aliniambia nifanye hivi.
Hapana, huyu mtoto hawezi fanya kitu kama hii. Wewe una mimi ni mjinga kabisa. Leo nakupeleka unaenda uswim kwa.
Ngoja.
Eh?
Huyu anko mzee wa kofia anafanyaga hivyo kila siku, si mara yake ya kwanza.
Mai, ati si mara yangu ya kwanza. Si wewe ndio umenifunza hii kazi ya hii ndio mara yangu ya kwanza kuweka misumari. Si wewe ndio unakaa kila siku. Ukifanya repair alafu unalipwa. Sasa hii unakuja unanigeuzia tu kwa sababu
Wewe unaona mtoto mdogo kama anaweza fanya kitu kama hiyo, eh? Wewe unajua unacheza na mimi, ushaioga na mafi kwa exhauster.
baba, huyu mtoto ndiye amenifunza hiyo kazi kuweka misumari kwa gari ya wenyewe.
Leo utaswim. Eh?
Sijawahi weka.
Leo utaniambia kwa sababu mimi huyu mtoto anaweza fanya kitu kama hiyo, hauna akili.
Hata misumari hii ndiye alikuja na.
Ai, hebu okota hizi msumari haraka. Hebu okota. Utajua mimi ni nani leo.
Nisamee baba, sikupenda kwangu. Ni huyu mtoto ndiye ameniambia huyu.
Huyu mtoto anakuambia kitu kama hiyo, mzee hauna akili. Hebu tuende, ushaioga na exhauster leo. Nitakuosha.
Ungechukua yeye uende muweke
Ah, kuna hebu kuja hapa.
Junior, unapea mimi napelekwa kwa exhaust na wewe ndio umenipatia hii kazi ya kuweka kwa nini? Baba, ungeniacha tu. Ungechukua mtoto. Karibu bwana.
Leo anko mzee wa kofia anaiva kama nyama. Kesho hii garage nauza.